Oya, ni aje wazee? Nataka kuongea udaku hapa kidogo tu. Nataka kuongea udaku kuhusu hawa jamaa wanajifanya wanajitanga sijui Juma Lokole, sijui Baba Levo, machawa machawa wa WCB. Na by the way, siku hizi kina Juma Lokole siku hizi amepotea ba. Juma Lokole amepotea. Hebu munitafutie Juma Lokole hapo something. After Harmonize kutoa Disconnect na kijana mdogo Marioo Badman, Juma Lokole amepotea ba. Hata siku hizi jamaa yuko amepotea, asikiki, ama jamaa amedisconnect, ama jamaa amedisconnectiwa na hiyo ngoma ya Harmonize Disconnect, au sio bana? So Disconnect ni ngoma kali sana, ni ngoma fiti, ni ngoma yenye haina mbwembwe mingi, but ukisikiza yenyewe unasikia hii ngoma ina disconnect. Kitu ya kwanza ime disconnect Komasava. Koma sava. Koma sava. So mi koma sava, what do you mean koma sava? Koma sava kwanza, koma sava hawaandikangi hivyo. Diamond yeye mwenyewe alijikosea. Diamond msomu, umesoma Kiswahili, Kiingereza, unajua au una, mbona basi hata at least hata usitumie translator ama uulize nini, ulize AI koma sava ni nini, wakuambie koma sava kwa Kifaransa inaandikwa hivi. So hii disconnect inakuja imekuja kuwa watu disconnect, yani imeua ngoma ya Komasava, imeua Sheki Sheki, ndo hiyo Komasava haisikiki, eh? Ndo hiyo Disconnect imeua ngoma ya Zuchu, eh? Ndo hiyo Disconnect, yani Disconnect ime disconnect kila kitu. Juma Lokole saa hii haonekani, hasikiki, amepotea, eh? Kwa sababu gani? Disconnect. Kwa hivyo kijana yetu, kijana wa watu Harmonize Konde Boy Jeshi amedisconnect kila kitu. Sasa hii H Baba haongei. H Baba alikuwa anatoa ngoma yake sijui inaitwa Uno Piano. Uno Piano saa hii mimi hata sijui Uno Piano ilienda wapi. Niliona tu ka clip tu ka small clip amepost Instagram. Akaannounce akasema Uno Piano atairelease. Baada ya siku mbili hivi Jeshi Konde Boy mzee wa fact, mzee wa kukohoa kohoa vikohozi mingi akaangusha Disconnect featuring Marioo. Ndio hiyo Uno Mapiano, mimi siioni mahali, sijaisikia tangu hiyo time. Aya, ndio hiyo Komasava ikapotea. Eh? Ah, wajamaa nao wenye wanakuanga na mbwembwe mingi kina Juma Lokole, kina Baba Levo hawasikiki, siwaoni. Yani that mean inamaanisha, yani Disconnect ni kama imekuja kudisconnect kila kitu. Yani imefunika midomo hawa waongeaji hawa wanaongeanga upuzi. Eh? Hey, jamani jamani jamani, ndio maana mimi nashindanga nikisema Harmonize achana na yeye. Huyo jamaa atakuza kuwamaliza, atawamaliza. Tafadhalini, kama mnataka kushindana na Harmonize, mumechokoza mzinga wa nyuki. Kwa hivyo kama mnataka asali, fungeni midomo, tazameni venye asali inatengenezwa, ndo Harmonize awa disconnect vizuri. So huyo Harmonize, Jeshi, Konde Boy, mzee wa fact, mzee wa kukohoa, hebu ona sahi. Sahi mtu anaongea sana na anaongea vizuri na anaongea point to the point, na mzee wa fact, mzee ambaye ni mwigizaji wa Uba kwa kina JB, kwa kina Tesa, kwa kina nani, kwa kina Kibibi, kina Judy, eh? Anaitwa Alpha. Alpha hiyo ndio jina najiita huko kwa Huba, lakini kwa jina yake ya kawaida ya mtaani ambaye tumemzoea kwa social media, eh? I think mnamjua, shinde nikimtajataja. Alikuwa anaongea ongea sana maneno kuhusu Rayvanny, anamdisconnect Harmonize, lakini baadaye akarekebika. Sahii sasa anaongea vizuri kuhusu Disconnect ya Harmonize, na hiyo kijana jamaa mfupi hivi Mzee mwenye fakti, anaongea yani point to the point. Anaitwa nani? Mnaweza niambia hapo? Eh? Saa hii anaongea vitu maneno mazuri kuhusu Harmonize. Eh? Naitwa Mr. Pimbi, Mr. Pimbi mwenyewe. Mr. Pimbi ni mzee wa fakti, mzee mzuri, kijana anajituma by the way. Na yeye huwa tangu Harmonize atoe Disconnect, huwa yeye ndo anaongea. Sijaisikia kina Juma Lokole, Baba Levo, sijui mambwembwe mingi au machawa. Eh? Huyo yeye ndio anaongea peke yake. Juu yeye anajua tu ukweli, Disconnect ni ngoma kali, ngoma noma, ngoma imefunika midomo ya watu. Yaani saa hii wamekimya kabisa, inamaanisha Harmonize amedisconnect kila kitu. So that's mean ndio maana unaona Mr. kuna huyu nani anajiita manager wa Konde Boy. Anajiita manager wa Konde Boy. Sana sana hii TV inajiita PTV Tanzania. Huwa anaongeanga sana kuhusu Harmonize. Hao wawili ndio unaona wakiongea sana kuhusu Disconnect na wasanii wengine. Lakini hii upande mwingine huko WCB au macha wao siku hizi waongea after Harmonize na Marioo kutoa Disconnect. So that's ndio maana mimi nashindwa ama jamaa walienda wapi. Lakini in short Harmonize wachana na yeye. Harmonize atakuja kuwamaliza. Anyway, 25th this month Mlimani City utakuwa kivumbi motomoto. Kwa hivyo kama Juma Lokole atahudhuria kwa hiyo 005 album, next album ya Konde Boy Harmonize, kama atahudhuria tunamkaribisha pia kina Baba Levo tumbo kubwa, yeye anajitanga tumbo kubwa, amenona sana sana, amenona sana hata kushinda bosi wake bana. Kwa hivyo watu tunawakaribisha wakam 005 Mlimani City kulaunch albamu ya tano ya Harmonize, na sidhani kama watakuja, lakini naongea tu. Kwa hivyo ingependeza majamaa wakikam, at least tusherekee kwa pamoja. Kwa hivyo Mr. Pimbi, shout out kwa Mr. Pimbi, unaongea fiti, you are wewe ni mwongeaji mzuri by the way, wewe ongeangi vibaya. Yaani ukiona kitu kinaenda wrong side, unaongea fact, unasema hii kitu hakifai, hii kinafaa kwenda hivi. So ndio hivyo, ukiona kitu hakiendi vizuri, mimi nilikuwa nataka kuongea kuhusu hawa waongeaji. Unajua sisi binadamu tumebarikiwa, ambaye haswa wale ambao wako na mdomo wa kuongea, tumebarikiwa kuongea, lakini tusiongee vitu mbaya kuhusu mtu. Ujue pia wewe ya kesho mtu anaweza kukuongelea vibaya kuhusu wewe, na ambaye vitu ambavyo anaongea kuhusu wewe ni vya uongo, inaumiza sana. Kwa hivyo Mr. Pimbi huongea kitu fact, anaangalia kwanza, anakaa kwanza, ana analyze, anafikiria kwanza, je, hii kitu nikiongea hivi watu wataipokeleaje ama watu watanichukuliaje? Unaona, so Mr. Pimbi huongea kitu fact, point to the point, anaangalia ni wapi mambo hayaendi through, anaangalia ni wapi mambo hayaendi sawa. So akishaona nikiongea hivi watu wataipokelea vizuri ama watu watatoa comment mzuri kuhusu hii kauli yangu, huwa ndio maana Mr. Pimbi mimi namkubali, anaongea kitu fresh, yani ni mtu hababaishwi, haogopi. Akiona tu kitu ni kibaya anaongea, akiona kitu ni kizuri anaongea pia. Ni kama Mwijaku, Mwijaku pia ni mzee, Mwijaku nampenda sana. Mwijaku ni mzee anaongea vizuri, aongeangi vitu mbaya. Akiona kitu ni kibaya tu ataongea hii kitu ni kibaya. Akiona kitu ni kizuri atasema tu hii kitu ni kizuri. So haswa hawa kina Mr. Pimbi, kina Mwijaku, Yeah, ama jamaa wako sawa. Mimi sioni kwa nini kina Juma Lokole na Baba Levo wamejificha after Harmonize kutoa Disconnect. So ndio maana nafikiria labda amewa disconnect ndio wanyamanze waache kuwa wanaongea umbea ombea wenye mambo hayaeleweki. Ndio maana so shout out kwa Mr. Pimbi, shout out kwa my brother Mwijaku. Napenda sana manzee. Kwa hivyo msikuwe hivyo, tuendeleze kukuza Muziki wetu wa Harmonize, tunamsupport Harmonize, tutampenda kijana mdogo bado anashituma, anajua ya kesho. So I mean hajui ya kesho but anajua ya jana aliyopitia jana, but hajui ya kesho. Ndio maana aliyoyapitia jana katika hali mbaya, ndio maana ana focus na maisha, ndio ajue kesho ikimkuta, yani ajue venye atahandle hiyo mambo ambayo amepitia jana. Ndio maana ametoa ngoma Disconnect, ndio amalizane na hao watu kabisa. So shout out kwa Harmonize, shout out kwa Marioo Disconnect, shout out kwa Mwijaku, shout out kwa Mr Pimbi mwenyewe, au sio bana?